Wakati wa machozi. Unajua bana, kuibiwa vitu vyote ndani, kiukweli umekuwa na imani kubwa sana. Mwingine ingeza akaachana kabisa hata na mambo ya kuimba kwa sababu ya shughuli aliyokutana nayo. By the way, vitu vilirudi, si ndio? Maisha yalienda vizuri baadaye.
Na zaidi kwa sasa na zaidi na zaidi na zaidi.
Na zaidi na zaidi. Da, majanga yalikuwa mengi sana lakini Mungu ni mwema.
Yes. Yeah.
Okay, kidogo tufahamu, sasa hivi uko na mke, mazingira ya kumpata yule mke yalikuwa, mlikutana wapi?
Mke wangu yani nilimpata kama miujiza tu au naweza kusema kama neema, kwa sababu kweli ni mwanamke ambaye ndo amenifanya leo nipo hivi nilivyo.
Eh. Uh-huh. Wow.
Yeah, ni mtu ambaye ananisupport sana sana sana.
Wow. Ndio. Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Yaani kama ni muujiza vipi yani? Hem, twende kimwili na kiroho.
yani mimi na mke wangu hatukutongozana.
Ah, mkuambiana lugha laini.
Hapana. Yeah.
Ala.
Yaani mimi nilienda sehemu kwenye msiba wa mtu nikakuta anahudumia watu vizuri, alikuwa ni mdada wa kazi msibani.
Ehe. Mhm. Msibani hapo. Hatari.
Nikaona alivyonyenyekea, anashuka chini, anahudumia watu vizuri. Moyo kaniambia huyo mke.
Nacheka kwa raha zangu. Yaani kwa kutazama tu.
Kwa hiyo basi kwa kutazama tu nilipenda alivyonyenyekea.
Okay. Mm.
Nilipenda ambavyo watu yani anavyowachangamkia watu na watu wengi wanamzungumzia mazuri.
Mhm. Wow.
Kwa hiyo moyo kaniambia huyo mke. Ya, sasa kwa macho ya binadamu nilikuwa kuna wakati ananiambia mbona kama sio size zako, yani sio size, yani kimuonekano wa kawaida.
Mm. Eh. Eh.
Lakini kuna kitu ananiambia
Hapo tayari unavuma sasa, Komando unafahamika kwenye eh.
tayari sio mkomando huyu, lakini tayari nikipita nina kijiji changu, kuna watu wananikubali.
Eh, ndio. Okay. Moyo ukadondoka sasa pale.
Ya, nikasema huyu nampenda. Kwa hiyo nikamfuata tu nikamwambia, wewe dada unaitwa nani? Naitwa Sara.
Eh? Ulienda moja kwa moja kutuma mtu kama wale wanaume wengine.
Ya, hapana, hapana.
Ah, okay.
Na unaitwa Sara ndio, ni mtu wa wapi?
Mm.
Kigoma. Nikasema oho, ni kumbe nyumbani.
Hapa hapa.
Ya, nikamwambia kwamba una muda gani hapa Dar es Salaam? Akasema kesho narudi nyumbani.
Mm.
Nikamwambia basi nenda nyumbani nakuja kukuoa.
Eh?
Basi, yeah, serious.
Ndio hapo tayari. Na majibu yake yalikuwaje?
Alifikiri utani kwa sababu kwanza ni shabiki yangu tu.
Okay.
Alifikiri utani na alikuwa anajidharau. Yeah, alikuwa anaona kwamba hastahili. Kwa hiyo mpaka namuoa bado alikuwa haamini na mpaka akawa mke bado haamini.
Ah.
Kwa sasa ndo kidogo ameanza kujiamini.
Eh, anaamini.
Yes.
Ah, kwa sasa ndo anaamini.
Yes.
Nenda nyumbani nitakuoa.
Nakuja kukuoa ya.
Okay. Haya, usije ukaiga ya mambo. Unaweza ukajikuta unakutana na majibu ambayo kirahisi hivi. Okay, sawa. So, ana support gani katika huduma yako? Anakusupport vipi?
Ananisapoti sana kwa sababu anaweza sikubali kununuliwa nguo mpya ili uende studio.
Eh?
Yeah, anaweza sikubali kwenda saluni ili kwamba ufanye promotion kwa sababu kama unavyojua mimi huduma yangu sina management.
We. Mke kama mke. Ndio.
Hivyo unavyoniona ndo manager wa kazi zangu.
Wow.
Sasa mke wangu ndo amekuwa kama meneja wangu kwa sababu akinisumbua ina maana siwezi nikapiga hatua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana nikasema ananisapoti sana.
Safi sana. Okay.
Sana.
Ni mwanamke ambaye anaganda kama ruba, ni mwanamke ambaye Komando akienda kukesha sehemu simu ni nyingi sana, ni mwanamke ambaye hoi kweli kweli pale unapokuwa mbali.
Yaani kwanza ni mwanamke ambaye anatamani niwe busy na huduma tu.
Wow, safi sana.
Yeah, sawa ya. Awe yani nataka tu niwe busy na huduma na ni mtu ambaye hana kimbelembele.
Mm.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe yupo kwenye gari, yupo nje ananisubiri tuondoke kwenye huduma.
Wow. Ai, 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 angekuwa mwingine hapo. Okay.
Tungeongozana.
Safi sana. Eh, bwana, huyu ndio Komando wa Yesu. 2023 tunatamani kuweza kujua kuna project gani ambayo unatuandalia hivi karibuni?
Kuna wimbo mpya ambao nauandaa.
Okay.
Nafikiri Mungu akipenda siku ya Jumamosi wiki hii nitakuwa niko location, nitaanza pale Zanzibar. Mungu akipenda nitamalizia Jumapili hapa Dar es Salaam.
Mm. Wow.
Ni wimbo
Mm.